Mtazamaji wa MIKIE TV, hali inatisha namna ambavyo Simba Sports Club wamepokelewa pale nchini Angola kwenye jiji la Luanda. Wametua salama kabisa, lakini mapokezi kidogo yamewashtua watu mbalimbali, ikiwemo mashabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwa wanafuatilia msafara huo wa Simba moja kwa moja wakitaka kujua hali ya timu yao iko vipi mpaka pale ambapo wanafika nchini Angola kwenda kuvaana na klabu ya Bravos. Karibu mtazamaji wa MIKIE TV katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila wakati ambapo tunakuwa tunakusogezea mtazamaji wetu. Mimi ni Michael Jacob, unaweza ukaniita Dr. Miki, ambaye nakuletea nini ambacho kimejiri katika mapokezi ya klabu ya Simba Sport Club pale nchini Angola. E bwana, klabu ya Simba Sport Club nchini Tanzania inayoshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika imesafiri leo alfajiri kuelekea katika jiji la Luanda pale nchini Angola kwenye mchezo wa kuvaana na timu ya Bravos. Hii ni michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Mchezo huo ni wa hatua ya makundi ambapo Simba tayari alishacheza na Bravos nyumbani kwa Mkapa, lakini sasa hivi ni mechi nyingine ambao wanakwenda kurudiana katika mkondo wa pili. Je, Simba atapata matokeo au hatapata matokeo? Ikumbukwe Simba iliondoka na asilimia kubwa ya wachezaji na wachezaji waliosalia ni wachache sana nchini Tanzania, akiwepo Aishi Salum Manula. Simba wamefika salama nchini Angola na wapo hotelini kwa ajili ya maandalizi ya kuwavaa klabu ya Bravos siku ya Jumapili. Baada ya hapo, Simba watarejea nyumbani kuhitimisha mchezo wao wa mwisho katika hatua ya makundi dhidi ya timu ya Constantine ya pale nchini Algeria kwenye uwanja Benjamin Mkapa, ambapo Simba wamekuwa wakipata matokeo mazuri mara kwa mara. Ikumbukwe pia klabu ya Bravos inakuwa ni mara ya pili kucheza na timu kutoka Tanzania. Mara ya kwanza pale nchini Angola waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya Coastal Union kwenye hii michuano katika hatua ya awali kabisa, na Coastal Union walitupwa nje ya michuano hii. Sasa Bravos bwana, walivyoingia katika hatua ya makundi wamekutana na timu ya Simba Sport Club. Je, nini kitatokea? Ni Simba kwenda kulipa kisasi cha timu ya Coastal Union ambayo ilitupiwa vilago na timu ya Bravos, au ni kuendelea kupoteza kama ilivyokuwa ada? Lakini Bravos nayo sio timu ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye ligi yao ya pale nchini Angola. Ni timu ambayo inajitafuta, lakini kwa upande wa Simba ni timu ambayo inaongoza ligi nchini Tanzania, NBC Premier League. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mchezo mzuri, na kama Simba atashinda atakuwa anajihakikishia moja kwa moja kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii. Ikumbukwe Simba na alama 9, na kama atafuzu atafikisha alama 12 na atakuwa pale kileleni. Yeah, msikilizaji na mtazamaji, asante kwa kutazama MIKIE TV. Karibu katika chaneli yetu. Usisahau tena kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila wakati ambapo inakuwa inakusogezea. Mimi ni Dr. Miki.